Including Mzinga ambaye ameanza 2 years to 3 years nafikiri iliyopita.
Yeah, sure.
Umeelewa?
2021 December.
Yeah.
2021 ndo ameanza kutangaza mpira. Umeshanisoma eh?
Ndio.
Jina la Baraka Mpenja limepotea.
Lipo.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo mtu ambaye umechora ramani.
Sio hivyo.
Mwongoza njia.
Kila mtu ana riski yake. Mzinga hawezi kuwa Mpenja. Mpenja hawezi kuwa Mzinga. Mzinga hawezi kuwa Ngoda, Ngoda hawezi kuwa Kabombe. So kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amempa.
Kamjalia.
Kwa hiyo hata mkiwa pamoja, kila mtu atatamba kwa namna yake.
Ah.
Umeelewa? Kwa hiyo kumwekea roho mbaya mtu kwa sababu anafanikiwa haiwezi kukusaidia wewe kufanikiwa.
Sure.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi kutangaza mpira, Mzinga kutangaza mpira, na wote tunatangaza, na kila mtu anatangaza na watu wanafurahi, kila mtu anafurahi.
Ndio.
Kwa liko kundi linalomfurahia Mzinga, wanaamini ndio mtangazaji mzuri kuliko mwingine yoyote. Lipo kundi ambao wanaamini Mpenja ndio mtangazaji mzuri, wengine wako watu wanaamini huyo Steve Champion kaanza juzi anatangaza. Kuna mtu anaamini Champion Mpenja agusi.
Yeah, sure.
Sure.
Hiyo ni mtazamo wa mtu. Kwa usitengeneze roho mbaya kwa sababu mtu mwingine anafanikiwa. Moja kati ya kitu ya watu wanaotanguliwa wanakosea muda mwingine, hawatamani kuona mabadiliko, hawatamani kuona watu wapya wakija. Umeelewa? Wakati mwingine wakija watu wapya wanakuja ni baraka kusaidia uliotangulia kufanikiwa.
Ndio.
Kwa mfano zamani ikiwa natangaza mechi za kimataifa nilikuwa napata tabu kweli kupata details za mechi. Na mic yenyewe imeanguka.
Ndio, tuendelee.
Okota kwanza, usiogope.
Umeona ngota ukota suta edit bwana, weka kwanza mic so edit.
Okota iweke. Wala edit huyu.
Umeona bwana?
Tuko vizuri.
Mic imeanguka. Umeelewa bwana? Weka mic. Umeshaweka bwana?
Ishaka. Hayo ndio isharibika.
Eh? Mimi comedian pia usisahau hilo.
Nakuona ukiwa na mwanao Lance.
Mimi mtu maridadi bwana.
Amechachuka.
Umeona bwana? Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba huyu bwana nikitaka kutangaza, jamani, sumu anauza sasa hivi. Tuvumilie. Umeisikia hiyo sumu ya panya? Hiyo hatari hiyo. Umeona? Kwa huyu bwana ananisaidia mimi kunipa details eneo ambalo ana uimara mkubwa kuliko mimi, sijanufaika naye.
Umenufaika naye?
Halafu mimi mdogo wangu. Sasa mimi nagombana naye kwa nini? Au namchukia kwa sababu gani? Kwani huyu akiwa mtangazaji mzuri mimi ndo siwezi kutangaza?
Unaweza.
Sasa
Baraka, na swali moja pamoja na Ghalibu Mzinga. Ilitokea skendo siku kadhaa nyuma katikati.
Skendo
Maneno alikuwa yanaendelea pia kuhusiana na Baraka Mpenja pia na Ghalibu Mzinga.
bwana umenitisha, nikajua skendo labda nimetoka na Hamisa Mobeto.
Ulipotea kutangaza mechi za Young Africans, mechi za Young Africans akawa anatangaza Ghalibu Mzinga. Kulizishwa maneno mengi sana kwamba watu hawataki utangaze mechi za Young Africans, Baraka Mpenja, maneno yalikuwa mengi sana.
Nimefungiwa
Ghalibu akabidhiwa kwa kipengele cha kutangaza mechi za Young Africans. Pengine kulikuwa na kitu gani ambacho kinaendelea? Tukaona mechi ya juzi ulitangaza hadi Engineer Hersi akakupa maua yako, Baraka Addison Mpenja. Kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea?
hamna kitu kinachoendelea. Unajua watu bwana wanatunga tu story nyingine hazina tamana. Ratiba inapangwa na viongozi. Wao ndo wanaamua nani atangaze mechi gani kwa maslahi wanayojua wao. Kuna mechi kabisa wanasema hapa tunahitaji Mzinga. Hata mimi wakiniuliza, bwana hii mechi tukupe, ziko mechi nyingi, huyu bwana shahidi.
Yeah.
Nimewaambia hii mechi usinipangie mimi. Hii mechi mpe Mzinga. Na nasema hivyo kwa sababu naamini atafanya vizuri kuliko mimi. Kwa mfano inachezwa juzi, nimepangwa mechi ya Orlando Pirates na Belouizdad.
Orlando Pirates na Belouizdad.
Sawa, nitangazwe mechi. Nikamfuata wewe nikamwambia bwana nitoe, naomba unitoe mechi kwa sababu hii mechi siwezi kuitangaza vizuri. Hiyo mechi katangaza huyu jamaa. Mimi eneo ambalo nimewekeza sana ni kwenye local football. Ligi ya ndani. Na nilifanya hivyo makusudi kwa sababu naamini kwa akili yangu mimi siwezi kufanya vitu vingi kama Mzinga alivyochangamka. Mzinga kwanza age yake iko chini, lakini pia ndo kwanza ameanza kufanya hizi kazi, so ana energy kubwa, ametoka kusoma juzi tu. Kwa anaweza kufanya vitu vingi kwa ubora mkubwa. Mimi kuna vitu ili nikumbuke lazima niandike, lakini huyu ameshika, wewe ukimuuliza bwana wale Nkana mchezaji gani hodari saizi pale, huyu bwana atakutajia paka sifa. Mimi paka niandikie ni copy sikumbuki. Umri unasogea na kila kitu. Umeelewa? So kuna mechi mimi naikataa, hii siwezi kuifanya. Hii naweza kuifanya. Hii mpe Mzinga, hii mpe Injo. Atafanya vizuri, hii mpe Ngoda. Hii naiweza, hii nipe mwenyewe nifanye. Kwa sababu mimi nikifanya vibaya kwenye mechi ni fedhea kubwa. Umeelewa? Lazima nilinde pia na jina kwamba umeona?
Kuna ukweli gani ambao unaendelea wewe na Simba, Baraka Mpenja? Ni kweli una mahaba kwamba na Simba watu wengi sana wanaanzisha kwamba,
Ukweli gani? Kwa nini siwe Yanga bwana? Wewe kwa nini wananipa Simba tu?
ndio maana mimi nikataka kujua leo hii.
Hao ni mawazo ya watu na huwezi kuzuia watu kuwaza juu yako. Unajua watu bwana, Kuna muda wanabambikizia tu mambo. Sio kama wanasema Yanga bwana.
Garibu.
Na Yanga wanampenda maskini ya Mungu.
Na ni kweli kuna ukweli kiasi gani? Ukweli hapo kwamba Garibu mapenzi na Young Africans eh?
Yuko Yanga.
Mapenzi kwa maana ya hebu nikwambie kitu kimoja. Niweke kitu clear. Sisi hatutoelezea interest zetu ya mapenzi ya timu zetu ambazo tuko nazo, hususan hizi za ndani, kwa sababu ya nature ya mpira wetu ulivyo. Kuna mtu anahangaika kukujua wewe uko upande gani. Akishakujua tu ajue, aamue akuchukie au akupende.
Akupende.
Kwa hiyo anakutafuta akithibitisha kwamba wewe ni Simba kwa mfano, wewe ni Simba, yeye ni Yanga, umeisha.
Umeisha.
Hakuna kitu utamwambia atakuelewa.
Hata kama ni kweli.
Hata kama ni kweli.
Kwa hiyo hatusemi.
Kwa hiyo sisi hatuko tayari kusema.
Hata kama timu tunazo hatusemi.
Timu unayo Mpenja na timu unayo.
Ninayo.
Mimi timu na katika hizi Simba na Yanga.
Nayo na mimi.
Sasa wewe unakuaje unakosa Simba na Yanga?
Ila sijatamka mahala popote. Kwa hiyo kila mtu abaki na hali yake. Kwani lazima nikwambie?
Mimi timu yangu namba 1 ni TP Mazembe.
Hiyo safi kabisa.
Ndio namba 1 TP Mazembe. Hapa Bongo ipo lakini namba 2.
Kuna timu inaweza kashinda nikaingia chooni nikapiga mkono namna hii.
Hapa Tanzania?
Ipo Tanzania, lakini sijawahi kutamka mahala Hizo ni hisia za watu.
popote.
Subirini ni staff. Mimi ni staff kama Chazi. Chazi alivyo staff ndo akasema Chazi Hilary. Na mimi nikistaff niiteni timu yako, nitawaambia jamani timu yangu ni hii.
Sawa, Garibu Young Africa nataka
Na watu hawataamini.
Na watu hata amini. Watu watashangaa kweli siku hiyo. Kwa sababu yawezekana wanachokifikiria sicho.
Sicho ya.
Unaweza wanaweza unaona mtu anasema mimi Simba. Unaweza ukashangaa na staff na kuambia mimi mwananchi, utasemaje hapo?
Nataka comment yenu kulingana na mchezo wa Young Africans.
Bwana, ukate vizuri clip hii. Usije ukatafuta tu na mimi mwananchi ukaiweka hiyo.
Of course. Nimekuelewa, nataka comment yenu wote wawili.
Nimeiweka hayo maneno ili ushinde sehemu ya kukata.
Kwa Simba mechi ina umuhimu kiasi gani?
Simba umuhimu wake mkubwa ni kutafuta kuongoza group kwa sababu malengo wameshatimiza. Malengo ya kwanza ambayo ni kuvuka hatua moja kwenda nyingine. Simba amekwenda robo finali. Kwangu mimi Simba kwenda robo finali it's not a big story, unajua.
Yeah, sure.
Wala sio kitu cha kujivunia kwa wana Simba kwamba tuko robo, ndio maisha wamekuwa nayo. Siku akivuka hapo ndio siku wanatakiwa ujivunie. However, Simba ameshacheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika 74. Simba amecheza finali ya kombe la CAF mwaka 93, sio kijana kama ulikuwepo. Bwana, wakati Bolizozo anafunga magoli mawili pale uwanja ule.
93 bado mbali sana. Sio huyu tu hapa pote hapa.
Umeona ehe. Kwa hiyo Simba ni magiant katika soka la Afrika.
Stella Jame.
Simba amemvua ubingwa Zamalek 2003.
Yes.
Umeelewa?
Victor Costa na Mpepo.
Of course, kwa hiyo wana maisha fulani hivi inapokuja mashindano ya kimataifa. Lakini miaka ya karibuni kuvuka hatua ya robo finali umekuwa mchakato mgumu kwao kwenye Champions League na Confederation Cup. Walitolewa na Orlando Pirates mara ya mwisho kwenye robo finali ya kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo robo finali kwenda kwao is not a big issue.
Yeah, sure.
So Simba wameenda kama ilivyokuwa kawaida. Kuvuka hapo ndo kitu kigumu zaidi kwao. Kwa hiyo wanahitaji kuwa wa kwanza. Ukiwa wa kwanza kwenye group una asilimia kubwa ya kukutana na timu ambayo inaweza kawa mchekea kidogo kwenye robo finali. Kwa maana ya kwamba timu ambayo ikiongoza kundi hili haiwezi kucheza na timu inaongoza kundi lingine. Kwa hiyo Simba atakuwa akiongoza hili kundi, atapewa mshindi wa pili kwenye makundi mengine. Maana yake atakuwa ameepuka kucheza na Zamalek, ameepuka kucheza na RS Berkane, moja kati ya timu ngumu zaidi na ndo favorite kwenye kundi kwenye mashindano haya.